Wakazi hawa waliwasili katika ofisi hii wakionekana wenye hasira kama za mkizi. Hayo yote yakitokana na naibu wa chifu wa kata hii ya Salawa, tarafa ya Kabarnet, kaunti ya Baringo, kutenda kitendo kinyume na matarajio ya wengi.
Ameshikwa kwa sababu alibomoa store ya chakula na kuchukua chakula. Akashikwa akiwa na mafuta ya 3 liter hii ya kupikia chakula.
Licha ya yeye kuwa na ufunguo wa ghala, naibu wa chifu alichagua kuvunja mlango huu wa ghala, pengine akitaka kuficha ushahidi. Kwa bahati nzuri au mbaya kwake, polisi wa utawala waliokuwa wakilinda doria wakamfumania chifu ghalani akiwa tayari kuvuna asikopanda. Haya yote yakiwaacha wakazi na mshangao mkubwa. Hapa mshukiwa anashikwa na soni, sio tu kwa kamera yetu, bali ni kujutia matukio yanayomwandama kwa tendo hili alilofanya, huku hasira za wananchi zikipanda.
Mwizi yote ni mwizi yote aonekane. Sasa mwizi anafichwa huko, kwani sisi wengine wakiiba si wanatandikwa hapa? Sasa wewe anafichwa kwa nini? Wananchi waone kama ni mwizi ni mwizi. Ni kama nyoka ndogo na kubwa ni sawa. Sasa mtoto ya nyoka ni nyoka, hata kubwa anakiuma mtu anakuwa mgonjwa. Sasa hii mwizi ni mkubwa, lazima mwizi mkubwa aonekane.
Kulingana na wakazi wa hapa, tabia hii ya wizi wa chakula cha msaada umekithiri mno, huku wakilalama kuwa kidogo kinachopatikana hutolewa kwa misingi ya kujuana, huku walioathirika na njaa wakikosa kupata msaada.
Watu wanateseka mpaka wanakula mizizi, wengine wanakula hata makanda ya miti, na inakuwa shida sasa, mtu anakuja kuiba. Hiyo ndio shida sasa, hiyo ndio shida kubwa sana.
Maiti majigilo na chief yake. Ini mashanga huko hapa chameni watu wa Salawa. Mafuta imeenda. Watu mkoko anasema sikia anakula vitu zingine hapa sio ni ngose kama nini. Sasa wataenda kaka nini na vitu yake?
Mshukiwa alipelekwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet akisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu, huku wakazi wakiwa na ujumbe huu kwa serikali.
Tunataka serikali tu ichukue hatua kali, alafu wengine wenye wanafanya hivyo mahali pengine wajue kwamba kumbe hatua inachukua, kumbe sheria inafanya kazi. Iwe alafu ikuwe funzo kwa wengine.
Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.